Ni sauti ya baadhi ya wananchi kupitia vikundi vyao walivyokuwa wakihifadhia fedha katika chama cha akiba na mikopo UWAMU SACCOS kutokana na kutokuwapa majibu mazuri ya fedha walizokuwa wakihifadhi kupitia chama hicho, huku wanachama hao wakiomba serikali kuingilia kati suala hilo.
Beatrice Mroso, yani baba, tunashindwa kuelewa kwa sababu hata sisi wenyewe tumekuja hapa, ila hatuelewi kinachoendelea. Kuweka tunaambiwa unaweka, mtandao upo unasoma, kutoa mtandao hausomi. Sasa tunashindwa kuelewa, tunapotaka kuongea na viongozi, viongozi hawapatikani. Tunashindwa kuelewa tatizo nini. Tuna wagonjwa wako hospitalini, tuna watu wako mashambani, tumefiwa, tufanye nini ili tupate chetu? Ombi langu kwa serikali, naomba watusaidie ili tuweze tukapata haki yetu, kwa sababu hata saizi wengine hapa, mdogo wangu yuko hapa na mtoto yuko hospitalini, anaweza akafa kwa kukosa huduma, kwa sababu hospitalini wanataka pesa, mashambani saizi wanataka pesa, msibani kunahitajika pesa. Tufanyeje tupate haki yetu?
Michael Chai. Sisi wote tunaotuona hapa tulikuwa tumeweka hela humu ndani, sawa, SACCOS. Baada ya kuweka hela hiyo, imeonekana tutakuja kuchukua hela toka Ijumaa kama sikusei, wanasema hela haipo, unaona. Ila wao hawasemi kama hela haipo, ila wamesema subirini, mtandao unasumbua, unaona. Sasa baada ya kuuliza uliza sisi watu muda wote hapa, ndio akasema huko hela hamna. Yaani mpaka saa hizi yani hatuelewi, hatufanyi nini, hakuna kitu tunachoelewa wala nini yani. Ombi langu mimi ni kutaka tupewe hela yetu saa hizi, kwa sababu ni muda huu, ni muda wa nani, watoto wanaenda shule, vitu vingine watoto watu wazima sikukuu na nani. Kwa hiyo ndio hilo swala ambalo tuko nalo sisi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Clemence Mwandemba amewapa pole kwa changamoto hiyo na kueleza ya kuwa mbunge anawasiliana na viongozi wa chama hicho ili wananchi kupata stahiki zao.
Kwa nawapa pole na changamoto hii, na yeye pia anaendelea kuchukua hatua mbalimbali kuwasiliana na mamlaka mbalimbali, lakini anamaliza msiba sio muda mrefu, hizi siku ndani ya siku 2 hizi kuanzia kesho atasogea hapa Uyole tuzetu tupeana taarifa mbalimbali. Lakini naamini kama viongozi wanaona changamoto ya wananchi wateja wake, sisi tuko hapa nje, naamini kwa namna moja ama nyingine walete majibu ya haraka haraka ili wananchi tuendelee kuna shughuli zetu, tupate stahiki zetu, lakini pia tupate majibu ya maswali ambayo sisi tunauliza, maana wao wana wajibu pia kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa salama, hususan kwenye swala la fedha. Kwa hiyo nimetoa ripoti fupi kwa mheshimiwa mbunge, ndani ya siku 2 hizi atakuja kusikiliza wananchi na atakuja na majawabu mbalimbali na mamlaka mbalimbali endelea kuwasiliana nazo. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa vijana ambaye pia ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya, nayo mamlaka kuendelea kuwasiliana na mamlaka zangu mbalimbali. Kwa hiyo nitaendelea kuwasiliana na viongozi wenzangu ili tuone namna ya kuweka sawa hili jambo. Naamini pia kama wana kikao huko juu watuletee majibu ambayo yatatupa sisi amani, lakini pia tujue usalama wa fedha zetu. Sababu masuala ya fedha pia mpaka tulipofikia hapa, maana hatuna imani pia na michakato mbalimbali.